Mshukuru sana Mwenyezi Mungu ambaye imempendeza kusanyiko hili kukutana hapa kwenye nyumba yetu kwa mkuu wetu wa wilaya ya Songwe. Lakini pili, naomba nitumie nafasi hii kuwashukuru na kuwapongeza ndugu zangu waliofanya maandalizi haya chini ya mkuu wetu wa wilaya. Mimi sikutegemea kama kungekuwa na kusanyiko hili la kuniaga na kumkaribisha mwenzangu. Nafahamu yote haya ameyafanya yeye, hajachelewa, ameapishwa juzi jana, amefanya maandalizi, hatimaye leo tumeweza kukutana. Tatu, naomba nitumie nafasi hii kumshukuru tena Mwenyezi Mungu, lakini pia Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye imempendeza kunitoa wilaya ya Songwe kunipeleka wilaya ya Mbeya, lakini kumleta kaka yangu Fadhili Nkulu hapa Songwe. Kwa niaba yangu mwenyewe na familia yangu, naomba nitumie nafasi hii kumshukuru sana Daktari Samia Suluhu Hassan. Amezungumza Mheshimiwa mbunge kwamba naenda Mbeya kushirikiana na viongozi wenzangu kuongoza wilaya yenye majimbo matatu ya uchaguzi. Naenda Mbeya kushirikiana na viongozi wenzangu kuongoza wilaya yenye halmashauri mbili kubwa. Lakini naenda Mbeya kushirikiana na viongozi wenzangu kuongoza wilaya ambayo yupo rais wa mabunge duniani na spika wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na wakati Mheshimiwa Rais anamwapisha Mheshimiwa mkuu wangu wa mkoa wa Mbeya, alimpa maelekezo mahususi kwamba kalinde heshima ya spika, kalinde heshima ya bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nina wajibu wa kutumia nafasi hii kumshukuru sana Daktari Samia Suluhu Hassan. Wakuu wa wilaya tupo zaidi ya 137. Huu ni usajili tunaita wa dirisha dogo, si jambo dogo. Manake viongozi walikaa wakatafakari, tunataka tufanye mabadiliko madogo, nani aende Mbeya na nani aende Songwe. Na kaka yangu hakuja kwa bahati mbaya. Mheshimiwa mbunge amesema alitokea wapi? Alitokea Kahama, ndiko alikoanza machimbo kanda ya Ziwa. Ndio maana kina Papa Ndaki wako hapa na ndio waanzilishi wa uchimbaji wa madini kwenye maeneo haya. Naomba nitumie nafasi hii kipekee kabisa kumshukuru Daktari Samia Suluhu Hassan. Naomba nitumie hadhara hii kumwahidi kwamba hatutamwangusha. Nina matumaini makubwa na kaka yangu, na mimi nataka niwaambie, Yesu Kristo baada ya kuzaliwa na kufanya kazi kubwa ya kuwaokoa watu katika kipindi chake, alisulubiwa, akafa, akazikwa, akafufuka. Wakati anapaa kwenda mbinguni, akawaambia wanafunzi wake, naenda kuwaandalia makao, lakini nawaachia Roho Mtakatifu, nawaachia kaka yangu Fadhili. Mpo mikono salama, ndugu zangu wa wilaya ya Songwe. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, na kuachia wilaya ya Songwe tukiwa tumepiga hatua kubwa kwenye maeneo mengi, na nina wajibu wa kukueleza kwa ufupi. Nimekukabidhi taarifa, ina mengi, lakini nikasema ni vema kwa ufupi nikupitishe kwa niaba ya wananchi wa wilaya ya Songwe. Wilaya ya Songwe, maeneo yanayoifanya wilaya yetu ya Songwe itembee hasa kwenye eneo la uchumi ni kilimo. Tunalima tumbaku na tumeendelea kufanya vizuri mwaka hadi mwaka. Mwaka 2021 2022 tulifanikiwa kuzalisha tumbaku tani 753, tukapata zaidi ya shilingi milioni 127,500,000 mapato ya halmashauri. Mwaka 2022 2023 tulipanda tukapata tani 1574, tukapata zaidi ya milioni 198,617,677. Mwaka 2023 2024 tulipata tani 1789 na tukapata zaidi ya shilingi milioni 322. Mwaka 2024 2025 tulipata tani 2322 tukapata zaidi ya shilingi milioni 485. Sekta ya madini, kama alivyosema Mheshimiwa mbunge pamoja na wasemaji wengine wote, tunategemea sana madini. Mwaka 2021 2022 tuliweza kufanya makusanyo ya zaidi ya shilingi bilioni 27.39, fedha ambazo zilienda moja kwa moja kwenye mfuko mkuu wa serikali. Mwaka 2022 2023 tuliweza kufanikiwa kufanya makusanyo ya zaidi ya shilingi bilioni 32.02. 2023 2024 tulipata shilingi bilioni 37.22, lakini 24 25 tumeshafanya makusanyo ya zaidi ya shilingi bilioni 46.87. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tumeendelea kufanya vizuri zaidi kwenye zao la ufuta. Huko nyuma tulishindwa kabisa kukusanya fedha baada ya mfumo wa stakabadhi ghalani kufeli kwenye wilaya yetu, lakini kwa ushirikiano wa viongozi wenzangu, Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Songwe kaka yangu Philip Mulugo, mwenyekiti wangu wa halmashauri ya wilaya ya Songwe mzee wangu Abraham Sambila, mwenyekiti wangu kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi, pamoja na kamati yangu ya usalama ya wilaya na waheshimiwa madiwani, tulishikamana tukasema lazima tuingie kwenye mfumo wa stakabadhi ghalani, na matokeo yake ni kama ifuatavyo. Mwaka 2022 2023 tulipata kilo milioni 7 za ufuta na tukapata zaidi ya shilingi bilioni 28. Mwaka 2023 2024 tulipata kilo milioni 8 za ufuta tukapata bilioni 32. Mwaka 2024 2025 tumepata kilo milioni 8,300,000. Mpaka sasa tumeshafanya makusanyo ya zaidi ya shilingi bilioni 33. Kupitia mapato haya tuliendelea kupanda mwaka hadi mwaka kwenye makusanyo yetu ya halmashauri ya wilaya ya Songwe. Kama unavyofahamu, halmashauri yetu ya wilaya ya Songwe ni changa. Mwaka 2021 2022 makusanyo ya halmashauri yetu ya wilaya tulikusanya bilioni 2.94 sawa na asilimia 100. Lakini mwaka 2022 2023 tulikusudia kukusanya bilioni 3.4, lakini tukakusanya bilioni 3.9 sawa na asilimia 113. Mwaka 2023 2024 tulikusudia kukusanya bilioni 4.2, lakini tulifanya makusanyo ya bilioni 4.3 sawa na asilimia 102.
Mwaka 2024 2025 tulikusudia kukusanya makusanyo ya bilioni 4.3, lakini tumekusanya zaidi ya shilingi bilioni 5 sawa na asilimia 116. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kama nilivyotamka, haya yote yasingewezekana kama sio ushirikiano wa watumishi wote wa halmashauri ya wilaya ya Songwe, wadau wa sekta ya madini wakiongozwa na mgodi wetu mkubwa SGF pamoja na Sorema, wafanyabiashara, wafugaji, wazee wa mila na wananchi wa wilaya ya Songwe. Naomba nitumie nafasi hii kipekee kabisa kuwashukuru sana viongozi wenzangu wa makundi mbalimbali pamoja na wananchi wa wilaya ya Songwe kwa kuisapoti serikali hadi kufikia hatua hii, hususan kwenye eneo la mapato. Nimesema kwa kila sekta tumeendelea kupiga hatua mwaka hadi mwaka, lakini kana kwamba haitoshi, huko nyuma tulikuwa na changamoto kidogo, tulipata kahati kenye mashaka, lakini kwa miaka 3 mfululizo tumeendelea kupata hati safi chini ya uongozi uliotukuka wa mwenyekiti wetu wa halmashauri ya wilaya ya Songwe, mzee wangu Abraham Sambila pamoja na baraza lake la madiwani. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, sekta ya afya tumeendelea kupokea fedha kutoka kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Mengi utayaona kwenye vitabu. Katika wilaya yetu hatukuwa na hospitali ya wilaya, tumeletewa zaidi ya shilingi bilioni 3.5. Tumejenga hospitali ya wilaya ambayo nafikiri wakati unakuja kutoka kule iko upande wa chini, ya viwango vya juu, na nimpongeze mkurugenzi pamoja na timu yake chini ya mwenyekiti wa halmashauri kwa usimamizi mzuri wa ile hospitali. Ni hospitali ya kisasa na ya viwango. Tumejengewa vituo vya afya vitano vya kisasa vyenye thamani ya shilingi bilioni 2.5. Tunazo zahanati 41 katika wilaya yetu ya Songwe. Pili, kwenye sekta ya barabara, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, Daktari Samia Suluhu Hassan ametuletea mradi mkubwa wa barabara kutoka Mbalizi, Mkwajuni, Saza, Patamela hadi Makongorosi, zaidi ya kilomita 117. Barabara hii inajengwa kwa kiwango cha lami, na juzi tulikuwa na naibu waziri wa ujenzi ameshafanya uzinduzi wa kipande cha barabara kutoka hapa Mkwajuni hadi Saza kilomita 5. Naomba nitumie nafasi hii kumshukuru na kumpongeza sana mbunge wetu Mheshimiwa Mulugo kwa kulisukuma jambo hili, lakini tumie nafasi hii pia kumshukuru Daktari Samia Suluhu Hassan kutuletea fedha kwa ajili ya ujenzi wa mradi huu mkubwa. Pili, kwenye sekta ya barabara kupitia TARURA, mji wetu huu wa Mkwajuni kipindi cha nyuma ilikuwa ni vumbi, lakini kwa mkakati wa viongozi, watu wangu wa TARURA, ofisi yangu kipindi hicho, lakini pia na mheshimiwa mbunge na mwenyekiti wa halmashauri, tulikaa tukakubaliana kwamba lazima tubadilishe mji wetu wa Mkwajuni. Nazungumza na wewe, wilaya yetu ina mtandao wa barabara za TARURA kilomita 652.1, lakini hapa mjini hapa mpaka sasa kuna kilomita 2 za lami zinajengwa. Zikikamilika tunatarajia kuwa na kilomita 4.87 mtandao wa barabara za lami katika mji wetu wa Mkwajuni. Sekta ya maji, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, Daktari Samia Suluhu Hassan katika wilaya yetu ya Songwe kwa kipindi cha uongozi wake ametuletea zaidi ya bilioni 11, fedha ambazo zimeenda kujenga miundombinu ya maji katika vijiji vyetu vyote 43 vya wilaya ya. Mwaka jana amekuja Mheshimiwa Waziri wa Maji, tukawasilisha maombi yetu, tumepewa mamlaka ya maji hapa mjini.
Na baada tu ya kupewa mamlaka ya maji, tumeletewa fedha zaidi ya shilingi bilioni 2.5. Tunaanza mchakato wa kuimarisha miundombinu ya maji ili tuhakikishe kwamba kwenye hizi kata za mjini changamoto ya maji inaondoka moja kwa moja. Lakini kwenye sekta ya umeme sasa tumeshamaliza kupeleka umeme kwenye vijiji vyote 43. Kwenye vitongoji na vitu tumeshafika 50% kukamilisha vitongoji vyetu vyote 205. Kwenye eneo la usalama, kama walivyozungumza viongozi wenzangu, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tumeendelea kufanya vizuri kwenye eneo la usalama. Tunafahamu chanzo cha kuvunjika kwa amani ni migogoro. Tumeendelea kushirikiana na makundi mbalimbali kutatua migogoro yetu. Tuliamini kwamba hakuna mtu atakayetoka Chunya kuja kututatulia migogoro yetu hapa Songwe. Tuliamini kwamba dawa ya kutatua migogoro yetu ni sisi kama viongozi wanasongwe kukaa kwa pamoja kujadili migogoro yetu na kuitafutia majawabu wenyewe. Tuliweza, na nikuombe sana yatumie makundi haya. SGF hawa ndio waliowashika wachimbaji wote katika wilaya yetu ya Songwe pamoja na Sorema, wakiongozwa na ndugu yangu Shadrack pamoja na Ndaki Matoke. Lakini kwa wafanyabiashara yupo mwenyekiti na uongozi wake, wote wamekuja hapa, ni watu muhimu sana hawa. Kwenye ofisi yangu hawabanduki pale watakapoona kuna changamoto inayowahusu wafanyabiashara. Ni wepesi wa kuleta changamoto, lakini pia ni wepesi wa kukushauri mkuu wa wilaya, tunafikiri ili tuweze kutoka salama tufanye moja, mbili, tatu. Na hii kamati ya usalama ya wilaya watakusaidia sana. TAKUKURU namuona DSO, OCD, magereza, uhamiaji, zimamoto, watu muhimu sana. Ni watu ambao ni viongozi ambao wakikushauri wanamaanisha. Tumefika hapa tulipo kwa sababu ya busara zao. Naomba nitumie nafasi hii kuwashukuru sana mbele yako kamati ya usalama ya wilaya, DSO, Mungu akubariki sana. TAKUKURU, Mungu akubariki sana. OCD, Mungu akubariki sana. Magereza, Mungu akubariki sana. Uhamiaji, Mungu akubariki sana. Zimamoto, Mungu akubariki sana. Lakini mtumie zaidi huyu mzee Das, atakusaidia sana. Ni mtu muhimu sana, ni mzoefu, lakini ni mkweli. Anapokushauri anamaanisha. Kuna wakati atakwambia DC ili hatufanyi, tulikuwa tunavutana sana. Ni kukabidhi Chama cha Mapinduzi ambacho kwa kweli mimi binafsi wamenisaidia sana. Huyu mzee huyu na timu yake ni mzee mpole, mtulivu, lakini pia ni mnyenyekevu. Mengi tunajifunza kwako, watakusaidia sana hawa viongozi. Naomba nitumie nafasi hii kukabidhi Chama cha Mapinduzi kama kamisa, tunaenda kwenye uchaguzi, wewe unafahamu, na kukabidhi Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Songwe, wewe unafahamu, na kukabidhi mwenyekiti wangu wa halmashauri, narudia tena, na kukabidhi mwenyekiti wangu wa halmashauri wa wilaya ya Songwe, wewe unafahamu, na kukabidhi waheshimiwa madiwani kwa niaba ya madiwani wengine, Mheshimiwa diwani wa kata ya Mkwajuni, kijana mzuri sana, Mheshimiwa Sembo viti maalum, dada mzuri sana, atakupa ushirikiano sana. Lakini nakukabidhi kamati ya usalama, na kukabidhi katibu tawala wa wilaya, na kukabidhi watumishi wa halmashauri ya wilaya ya Songwe 1400, watumishi wa halmashauri 1371, watumishi wa ofisi yako moja kwa moja 6, Watumishi 23 wa taasisi mbalimbali za serikali, lakini na kukabidhi wananchi wa wilaya ya Songwe 229,000 kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022, na kukabidhi vijiji 43, kata 18, vitongoji 205, tarafa 2. Lakini yapo mambo ambayo ningependa kabla sijahitimisha hotuba yangu sukume kwa nguvu. La kwanza, tuna mradi mkubwa wa kimkakati wa rare earth metal, madini adimu duniani kule Ngwala. Ni mradi mkubwa ambao unaenda kuifungua wilaya yetu. Mheshimiwa mbunge Dasi na kamati ya usalama watakueleza. Ni mradi muhimu. Mheshimiwa Rais alishasaini mkataba, sasa tumefikia hatua ya kulipa fidia. Juzi wametoa zaidi ya bilioni 6 kwa ajili ya kulipa fidia ili ujenzi wa mgodi uanze. Wanatarajia kuanza mwezi wa 10. Na ifahamu nafasi yako na nguvu yako juu ya mradi huu. Pili, barabara hii ya kilomita 117 mkandarasi amesha saini mkataba. Tunategemea nguvu yako sasa kusukuma hili jambo kwa kushirikiana na viongozi wengine ili mradi huu uanze kwa kasi, mkandarasi aanze kuleta vifaa kwa ajili ya kuanza ujenzi. Tatu, ni kuombe tena kuendelea kuongeza nguvu ya kusimamia mfumo wa stakabadhi ghalani. Umeendelea kufanya vizuri kwenye halmashauri yetu, tumetoka mapato zero hadi kupata zaidi ya shilingi bilioni 33 mwaka huu wa kilimo. Lakini pia nikuombe sukuma ujenzi wa soko la madini hapa, mchakato umeshaanza. Nne, tusaidie kusukuma ujenzi wa ofisi ya madini katika wilaya yetu ya Songwe na mchakato umeshaanza kupitia halmashauri yetu ya wilaya ya Songwe na RM, ofisi ya RMO. La mwisho, uchaguzi. Kama nilivyosema, wewe ni kamisa, sina mashaka na wewe. Mwaka jana kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa tulishinda 100%. Nina matumaini makubwa kwamba mwaka huu chini ya uongozi wako tutashinda kwa 100%. Mwisho, shukurani za dhati. Naomba nitumie nafasi hii ninapohitimisha hotuba yangu niwashukuru watu wafuatao kwa umuhimu. Narudia tena, wa kwanza ni Daktari Samia Suluhu Hassan, kwanza kwa kunileta Songwe, jambo ambalo limenifanya kukutana na ndugu zangu ninyi ambao kwa kweli mmeendelea kunipa heshima, na nilisema na narudia tena, sina deni na ninyi, sina deni na ninyi. Kama mlivyosema hamna deni na mimi, na mimi sina deni na ninyi. Mmenipa heshima kubwa kwenye jambo langu, lakini si tu kwenye jambo langu, hata haya mapato niliyoyasema hapa tumeendelea kupanda mwaka hadi mwaka, lakini utulivu wa wilaya yetu, wilaya yetu imetulia. Sina deni na ninyi. Naomba nitumie nafasi hii kuyataja makundi mbalimbali kwa umuhimu wao. Kundi la kwanza, naomba nitumie nafasi hii kuwashukuru sana ndugu zangu wa Shanta Gold Mining Management yote pamoja na mwenyekiti wa makampuni yenu ya Shanta. Ndugu yangu, washike wale watu, watu muhimu sana. Kwanza kwenye mapato yetu halmashauri zaidi ya 40% fedha tunapata kutoka kwao. Yes. Lakini pili, nikisema ni wadau, ni wadau. Mtu mpole, mnyenyekevu, cheo amekiweka mfukoni. Amezungumza hapa mheshimiwa mbunge, anaongoza watu pale zaidi ya 1000 kwenye ule mgodi. Kazi zilizoko pale ni nyingi, naamini watakupeleka kwenda kuona, lakini wameacha shughuli zao, ni watu watiifu. Kila mara tunakuja bwana kukupa ripoti mkuu na kadhalika na kadhalika, wala utapata shida. Yaani wewe umeshafika. Mimi ninachotakiwa ni kukuombea tu Mungu afya na uzima, lakini mambo mengine yote tayari ameshakamilika. GM Mzee Kambewe pamoja na timu yako yote, naombeni nifikishieni salamu zangu wote, nimewaona. Mungu awabariki sana, na bwana Edison na ndugu yangu, Mungu awabariki sana. Tumefanya kazi kwa ushirikiano, naondoka nikiwa na amani.
na nikijua kabisa kwamba sina deni na ninyi. Mungu awabariki sana. Endeleeni kumpa ushirikiano ndugu yangu, ushirikiano mlionipa mpeni tena kwa zaidi ya 100%. Ni mtu mwema, ni mtu rahimu, ukimwangalia tu unaona kabisa ni mtu wa watu mnyenyekevu. Kundi la pili kwa umuhimu, SGF chini ya uongozi wa Papa Ndaki Matoke Mushi Edward, ndugu yangu, natambua umuhimu wenu, mmenipa heshima sana kuongoza karibia miaka 3. Mimi nilitegemea leo ningeanza kupigwa mawe kwa sababu sinaondoka, lakini bado watu wanaamini kwamba tulifanya kazi kwa ushirikiano. Nawashukuru sana. Kama sio nyie kunisaidia, yapo mambo ambayo mlikuwa mnamaliza wenyewe huko, mkuu, wala usije huko. Kwa nini? Kwa sababu ya kushirikishana. Mungu awabariki sana. Mimi nawaombea, mpeni ushirikiano kaka yangu, mambo yatakwenda vizuri. Kumbuka na kuona bwana, mdau muhimu sana ndio vijana wetu wa mjini hapa, wakuu wa idara chini ya mkurugenzi mtendaji wa halmashauri. Fikishie salamu mkurugenzi, natambua mchango wake mkubwa kufika hapa. Wakuu wa idara, Mungu awabariki sana. Nawatambua wote kwa majina, mmenipa ushirikiano wa kutosha, afisa utumishi, afisa elimu, DMO, afisa mipango, pamoja na wengine ambao sijawaona. Mungu awabariki sana. Tuko pamoja na waombea sana, na mimi nitakuwa balozi wenu mwema. Natamani siku moja na nyie msogee kwenye hicho kiti cha mkurugenzi hapa. Mheshimiwa Hakimu, Mungu akubariki sana. Tuko pamoja, bila kumsahau mdau wangu yule pale nyuma yule. Bwana nakutambua bwana. Mkurugenzi wa Mungu akubariki sana. Wakuu wa taasisi za serikali mmenipa ushirikiano sana. Namuona ndugu yangu wa TARURA maji, tuko pamoja. Ndugu yangu wa Dhuha kule wa makaa ya mawe na kuona kwa nyuma kule, Mungu akubariki sana, tuko pamoja. Nifikie salamu kwa mkurugenzi wenu. Lakini jumuiya ya wafanyabiashara chini ya mwenyekiti wenu, Mungu awabariki sana, tuko pamoja. RMO Chone upo? Kama ametoka kidogo, naomba nifikishieni salamu yeye na timu yake, watu wa madini, kwa sababu unapozungumza Songwe ni madini. Asanteni sana kwa ushirikiano wenu. Lakini ofisi yangu ya mkuu wa wilaya chini ya DAS, narudia tena kuwashukuru kwa namna walivyonipa ushirikiano. Budodi, mtendaji wa kata ya Saza, kwa niaba ya watendaji wengine wote, lakini pia alikuwa katibu mkuu wa shughuli yangu kitaifa. Huyu bwana huyu alifanya kazi nzuri mno. Mungu akubariki sana kijana wangu, na kuona kwa mbali. Tuombe Mungu, tumie pia yule kijana atakusaidia kwa mambo mengi. Very smart guy. Viongozi wangu wa dini, namuona kiongozi wangu Father, mchungaji, wachungaji wangu wote, Mungu awabariki sana. Mmenibeba sana kwenye eneo la maombi, tuko pamoja. Lakini mwisho, kwa umuhimu, wazee wangu wa mila, Mungu awabariki sana, tuko pamoja. Mmenipa heshima Wanasongwe, mmenipa mti Itunda Trees uko hapo chini hapo. Mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri, baraza la madiwani, waheshimiwa madiwani, Mheshimiwa diwani wa Mkwajuni na diwani viti maalum, mmenipa shule Itunda Secondary School iko hapo juu. Mlionifanyia fanyeni na kaka yangu, sina mashaka na yeye, mmenipa heshima kubwa sana. Mwisho, naomba sasa nitumie nafasi hii kuaga ndugu zangu. Mimi naenda Mbeya, niombeeni, niombeeni. Si jambo dogo sana, ni jambo zito kidogo. Unajua usajili wa dirisha dogo una mambo mengi, si naeleweka, hasa kwa kipindi hiki, kipindi kigumu kidogo, lakini nina imani. Sijamsahau afisa tarafa wangu Kaunda pamoja na Mwamahonje. Nilitaja kwa ujumla ofisi ya mkuu wa wilaya, lakini naomba nitambue uwepo wenu kwa majina. Mwenyekiti wa wafugaji yule ni mzee Msukuma yule mwenyekiti wa wafugaji wa wilaya, mtu muhimu sana yule, simwache. Mzee Hamadi yupo? Hayupo? Sawa, hawa ndo wazee wa mji hawa, lazima uwe nao karibu ili waweze kukushika mkono. Lakini mwisho kwa umuhimu, Songwe kama nilivyosema, Songwe iko salama na sina mashaka na wewe, ni mtu mwema, mtiifu, mnyenyekevu, mtu wa kawaida. Unajua mtu wa kawaida unamuona tu, unajua kabisa hawa ni wale wale. Mpeni ushirikiano wa kutosha, lakini na mimi niombeeni kule ninakokwenda. Kama nilivyosema, si jambo dogo, lakini kwa sababu tunamwamini Mungu na nyie mpo, kubwa kuliko yote, tuendelee kuwasiliana jamani. Yani sio sasa ukipigiwa simu upokei au mimi nikipigiwa simu nisipokee. Hapana, sisi ni ndugu, tumeshajenga undugu. Kumbuka sisi ni ndugu bwana Ndaki, sisi ni ndugu. Hii dunia hii inazunguka, au hii dunia sasa kule Mbeya mimi nimetoka mwaka 2020 narudi Mbeya tena. Kama kuna watu walinizimia simu au mimi niwazimia simu, inakuwaje? Takuwa mgeni wa nani? Mnashangaa ndani ya muda mfupi narudi tena Songwe, narudi kivingine, inakuwaje sasa eh? Au nakosea? Mwaka 2011 nilianza kazi Ileje, juzi nikaletwa hapa. Watu wa Ileje silikuwa nakutana nao, utakuwa mgeni wa nani? Tuendelee kudumisha upendo wetu wa kweli. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Kwa herini, Mungu awabariki sana.